Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu kwa sababu leo ni siku ya 26 ya mfungo wetu. Na Bwana ametupa prayer point ya kusimama nayo siku ya leo inayotoka katika kile kitabu cha Hagai sura ya 2. Nitaanza kusoma ule mstari wa 23. Maandiko yanasema, katika siku ile asema Bwana wa majeshi, nitakutwaa wewe Zerubabeli mtumishi wangu, mwana wa Shealtieli, asema Bwana, nami nitakufanya kuwa kama pete yenye muhuri. Nitakufanya kuwa kama pete yenye muhuri, kwa kuwa nimekuchagua, asema Bwana wa majeshi. Sasa tunapoongelea kwa habari ya kufanyika pete yenye muhuri, manake ndiyo prayer point yetu kubwa ya leo. Tunamsihi Bwana atufanye kuwa pete yenye muhuri. Tunapoongelea pete yenye muhuri, tunaongelea mamlaka. Tunaongelea mamlaka katika ulimwengu wa roho. Na hata ukisoma katika kitabu cha Esther utaona Ahasuero alitoa mamlaka akampa Haman pete yenye muhuri, kwamba yuko na mamlaka juu ya Israel, aandike ule waraka na aweke muhuri wa kifalme, ili chochote atakachokisema kiwe ndivyo hivyo. Kwa hiyo pete ni mamlaka katika ulimwengu wa roho, kwa sababu wafalme walikuwa wanazivaa pete ambazo zina muhuri, ambazo nyaraka yoyote ikigongwa na ikaonekana muhuri wa pete ya mfalme, ile mamlaka ama ile nyaraka, ile wasemi ulioandikwa kwenye ule waraka unakuwa ni sheria, kwa sababu unakuwa na mamlaka. Kama umeandikwa waraka ambao haujakaa sawa, inakuwa ni sheria ya mateso kwa watu. Na kama inakuwa umeandikwa waraka ukagongwa muhuri wa pete ya mfalme, huo waraka ulikuwa ni mzuri, basi inakuwa ni furaha na shangwe kwa wale watu, kwa sababu chochote kinachowekewa ile pete ya muhuri wa mfalme kinakuwa ni sheria. Na tunapoongelea sasa ile pete yenye muhuri, tunaongelea kwa habari ya mamlaka. Na hapa Zerubabeli Mungu anampa ile nafasi ya kuwa na mamlaka katika utawala wake. Mahali popote unaweza ukawepo, lakini ukakosa mamlaka katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukawa kwenye mahusiano, lakini ukakosa mamlaka kwenye hayo mahusiano. Kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukawa kazini, kwenye kazi fulani, lakini ukakosa mamlaka, kwa sababu yale mamlaka yanaambatana na kibali, kwamba chochote unachoongea watu wanakusikia. Unaweza ukawa ni mtu wa chini sana, lakini ukawa unategemewa kwenye maamuzi makubwa. Watu wakawa wanashangaa, hivi bosi, mbona mpaka huyu mtu awepo ndio anakuwa anatoa maamuzi? Kwani yeye ni nani huyu mtu? Mbona ni mtu wa kawaida, ni wa chini sana, lakini bosi anamuongelea. Yule mtu unakuta ana mamlaka, ana mamlaka. Unakuta ni mtu mkubwa, lakini anategemea sauti ya mtu fulani chini huko, inampa ujasiri yule mtu wa kuweza kufanya maamuzi yake. Ujue yeye ni mkubwa tu, lakini mamlaka anayo mtu mwingine, ile pete ya muhuri anayo mtu mwingine. Kwa unakuta hata ile hali ya kuwa na mamlaka ndio hapo ambapo nakuta ndoa nyingi zinalalamika kwamba mme wangu mimi hawezi kufanya chochote mpaka mama yake aende akaidhinishe. Hapa katika ulimwengu wa roho, wewe unadhani ni cha mwilini hicho, lakini hiyo issue ni ya rohoni. Ukikosa mamlaka, hata ukamlaani mama mkwe ukasema yeye ndo anayesababisha ugomvi, mme wako akiacha kwenda kutafuta maamuzi kwa mama mkwe, atahamia kwa rafiki. Ni mpaka siku utakapojua kwamba unahitaji pete yenye muhuri katika ulimwengu wa roho, ambayo mme wako ama mke wako atakusikiliza wewe, kwa sababu unayo ile pete katika ulimwengu wa roho. Na unaweza ukakuta hata kazini. Nitolee mfano, mtu ni bosi mahali fulani, aidha umeajiriwa ama hata wewe ni bosi umewaajiri watu, lakini huna mamlaka juu ya wale watu. Unajikuta tu yani unachokiongea hakina mashiko, hakipokelewi kwa kutetemeka.
Wale watu hawapokei kauli yako kama ni kauli yenye kutisha kwamba imetoka kwa bosi. Maanake mahali popote mamlaka yoyote lazima iambatane na utiisho. Kama umepoteza utiisho, uwe unajua ya kwamba katika hiyo mamlaka, katika ulimwengu wa roho, pete hauna yenye muhuri katika ulimwengu wa roho ambao unatoa utiisho. Zamani walikuwa wakiangalia huu ujumbe na waraka umetoka kwa nani, umetoka kwa nani? Na ndio maana ukiangalia, kusoma kile kitabu cha Esther, utakutana na mwanamke mmoja anaitwa Vashti, alafu aka misbehave, akaenda kinyume na maelekezo ya mume wake, halafu ikatolewa ushauri kwamba aisee, hii kitu ni mbaya, inabidi itolewe waraka wa kuhakikisha kwamba huyu mwanamke anaondolewa kuwa mke wa mfalme. Ndio hapo tunaona Esther aka step in, akaingia. Halafu akasema hii itolewe waraka kwamba wanaume wote wasije wakadharaulika. Hii kitu itakuwa ni kumbukumbu kwa wake wote kwamba wakanapomdharau mwanaume hii hukumu ya Vashti iwe ni alama na kengele kwa wanawake wote. Halafu nakuta waraka unapoandikwa na mambo yanaposikika yanakuwa na muhuri wa mfalme wa ile pete yake. Watu wakiangalia waraka huu wanauliza nani, muhuri wa nani? Kwanza kinajaribu kuangalia ni muhuri wa nani. Kwa unakuta unapoongelea kwa habari ya muhuri ni kitu kigumu sana katika ulimwengu wa roho. Endapo ukikosa muhuri katika ulimwengu wa roho, umekosa mamlaka yote. Kwa tunapoenda kumwomba Mungu katika ulimwengu wa roho, tunaomba Bwana atupe pete yenye muhuri mwaka huu, tutembee kwenye hiyo mamlaka, na iwe neema hata kwa miaka ijayo, tutembee kwenye mamlaka. Mahali ulipo, iwe ni kwenye ndoa yako, uwe na pete yenye muhuri. Na ndio maana ukuta mwanaume anarudi saa 10 usiku alafu haogopi chochote kwamba hapo ndani ana mke. Unakuta mwanamme anakuwa na nyumba ndogo na anaaga anaenda huko, yani haogopi kwamba anamuongelesha mke. Kwa hiyo unakuta vyote hivyo ni kukosa muhuri katika ulimwengu wa roho. Unakuta kwenye mahali fulani ambapo unaingia kwenda kufanya biashara, unaenda kusaini mikataba, unaenda kuandika mikataba, unakuta pale hata negotiation zile ya negotiation kwa Kiswahili tunasema yale majadiliano yale ya mapunguzo na ongezeko la bei ama namna gani, nani amlipe nani, unakuta hauna mamlaka. Kwa sababu gani? Hauna pete katika ulimwengu wa roho inayokupa mamlaka. Hii ni kitu naongelea katika ulimwengu wa roho. Sisemi kwamba kesho na pete kubwa ya mwilini, hiyo sio kitu ambayo naongea. Ninaongelea kitu katika ulimwengu wa roho ambacho kinatawala. Je, wewe ni mtawala? Ni lazima wewe ni mtawala. Lakini la mwisho nataka uangalie hii pete yenye muhuri kwenye maombi yako. Lazima kuwe kuna pete yenye muhuri kwenye maombi. Unaposema kwa jina la Yesu na amuru nguvu za giza ziondoke, kwa lazima kuna pete ya muhuri, mamlaka, authority, power itakayoamuru giza liondoke. Ukikosa mamlaka, ukikosa power, ukikosa nguvu, hauwezi ukaoperate na kucontrol ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni lazima kuwe kuna mamlaka inayokutambulisha na nguvu itakayokuongoza, na hapo katika ulimwengu wa roho ndio inatambulishwa kwa hii lugha, pete yenye muhuri. Ukiangalia Agano la Kale, wafalme wote walikuwa wana pete zao, lakini zile pete zilikuwa zina muhuri. Nataka twende tukamwombe Bwana mwaka 2024. Tunataka mamlaka katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, lakini mamlaka yetu iwe ya rohoni. Mwilini kuwe kuna uthibitisho ama udhihirisho wa ile mamlaka. Mimi sijajua ni mahali gani unahitaji mamlaka ionekane kwenye maisha yako. Basi huu ni wakati wako wa kumsihi Bwana, kumwambia Mungu, ninaomba ile mamlaka yangu idhihirike. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako kwa toba, mahali ambapo ulitupa pete yenye muhuri, lakini tukaipoteza. Tulipopoteza mamlaka, tulipopoteza nguvu katika ulimwengu wa roho. Mungu aliye hai, ninaomba ile neema yako ifurike. Ninaomba mamlaka, ile nguvu yako ambayo Bwana unaiachilia kupitia pete yenye muhuri, kama ulivyomwambia Zerubabel ya kwamba utampa pete yenye muhuri na ataenda kuwa mkuu katika ufalme. Baba, ninaomba neema yako ukaachilie pete yenye muhuri kwa ndugu anayenisikia wakati huu, pete yenye muhuri katika ndoa yake na mahusiano yake, pete yenye muhuri kazini kwake, pete yenye muhuri mahali alipoajiri watu akapate mamlaka, pete yenye muhuri aingiapo na atokapo kwenye ile nyumba aliyopanga, pete yenye muhuri mtaani kwake, pete yenye muhuri kwenye familia yake, kwa wakwe zake, kwenye familia yake, kwa ndugu zake. Mungu aliye hai, pete yenye muhuri mahali ambapo mtoto wako alikosa mamlaka, hata kwenye familia yamkini ni wa kwanza kuzaliwa, lakini amekosa mamlaka, amekosa kibali kama mtoto wa kwanza. Mungu aliye hai, rejesha pete yenye muhuri kwa mtoto wako huyu. Baba, ninaomba pete yenye muhuri mahali ambapo mtoto wako huyu anaenda kufanya mikataba mbalimbali, negotiation mbalimbali, akapate pete yenye muhuri katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya mwana kondoo. Baba, ninaomba ile neema izidio sana, mafuta yako yamiminike kwa mtoto wako huyu, na ile pete ya mamlaka ikapate kuonekana na kudhihirika katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana pete yenye muhuri katika ulimwengu wa roho, mtoto wako huyu anapoingia kwenye maombi akapate kibali machoni pako kwa ajili ya ile pete katika ulimwengu wa roho, lakini apate mamlaka ya kuharibu nguvu za giza na mamlaka zake kupitia ile pete, kupitia mamlaka ambayo Mungu unaiachilia, nguvu unayoiachilia kwa mtoto wako. Baba, ninaomba kinywa cha mtoto wako huyu kikawe ni moto ulao, kikakubebe we Mungu ambaye ni moto ulao. Mungu aliye hai, ninaomba macho ya mtoto wako huyu aangaliapo jambo lolote, nguvu zako zidhihirike. Asemapo kinywa chake, neno lake, nguvu zako zidhihirike. Ashikapo kitu chochote, mkono wake, nguvu zako zidhihirike. Mahali popote atakapotembea mtoto wako huyu, ile nguvu ikamdhihirishe, ile nguvu ikamtambulishe, ile pete ikatambulishe ufalme wake katika ulimwengu wa roho. Baba, nakushukuru kwa neema yako, sifa na heshima ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Utashika sadaka yako njema sana kwa Bwana. Utamwambia Mungu, sadaka hii ni ya kuvalishwa pete yenye muhuri wa mamlaka katika ulimwengu wa roho. Hiyo ni sadaka yako itakwenda kupiga kelele kwa ajili ya pete yenye muhuri katika ulimwengu wa roho, kuvalishwa mamlaka, kuvalishwa mamlaka katika ulimwengu wa roho. Halafu utashangaa sana, kuna mambo utaanza kuona yanatokea. Utashangaa kwa nini yameanza kutokea. Ni kwa sababu kabla haukuwa na mamlaka na sasa una mamlaka. Utaanza kushangaa, hivi kwa nini mambo haya yamekuwa mepesi? Kwa sababu mwanzo ulikuwa hauna mamlaka na leo una mamlaka. Utashangaa, mbona ndoa yangu ghafla imekuwa na furaha, imekuwa na amani? Kwa sababu ghafla umevalishwa mamlaka, kabla haukuwa na mamlaka. Bwana akusaidie na kutia nguvu na utembee kwenye ushindi. Bwana akupe ushindi wa kuishika sadaka yako, kwa sababu shetani hataruhusu ibebe hiyo mamlaka, lakini Bwana atakusaidia, na msihi Roho wa Bwana akusaidie kwamba uchukue sadaka yako kwa ajili ya kuvaa hii mamlaka katika ulimwengu wa roho. Adui asije akakudanganya, asije akakurudisha nyuma. Roho wa Bwana tu peke yake akusaidie, na mkono wa Bwana peke yake ukuinue. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako njema kwa Bwana na utaiachilia katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23, au namba nyingine za mawasiliano 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema na mfungo mwema. Amen.